Hello community, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi iwe pamoja nanyi. Naam, leo nataka tupige story, zile story zetu ambazo tulianza nazo kitambo, hapa katikati zikatulia kwanza kwa sababu sikuweza kufika katika kilinge chetu hichi. Watu wengi wameniuliza, bwana pioneer mdogo, hatujasikia story kwa muda mrefu, tupe story mbili tatu, tupigie story, hatuja kusikia. Na mimi nikaona kwa sababu nimelianzisha mwenyewe, basi nisiwanyime, niwatendee haki. Pioneer mdogo kuliko wote Afrika Mashariki, Msafiri Mzirai kutoka Tanga. Naam, huko nyuma tulipiga stori zilizohusiana na masuala ya node blockchain na pia tukapiga stori kidogo kuhusiana na mainnet. Stori yangu ya leo iliyonivutia na mimi mwenyewe binafsi kuja maskani kwetu inahusiana na dashboard yetu. Dashboard yetu bwana imekuja na nini? KYC. Hiyo anaita Fast KYC. Sawa, inaitwa Fast Track KYC. Watu wengi wamezungumza, jamaa zangu pale kutoka AI wamepiga stori zao, japo hawana majina wale, lakini mimi ni conversation moja nzuri sana ambayo inafanyika pale katika ile voice chat ya AI. Wametudavavulia, sijui ndo kudadavua, kudadavulia hivyo hivyo vizuri kabisa. Tukaelewa kidogo kuhusiana na hii Fast Track KYC. Basi na mimi nikaona kuna haja ya kuongea kidogo, lakini kwa muktadha mwingine, kwa jicho lingine, kuachiana na yale walioyaandika core team. Nataka nije kwa mfumo mwingine wa kuona mbele zaidi, kufikiria mbali zaidi, kama kawaida ya pioneer mdogo, kurusha mawe, kuangalia gizani nani atatoa sauti. Kama ilivyo kawaida ya story, narudia tena, kuna ukweli na uongo ndani yake. Kama kawaida ya story, kuna maoni na mawazo binafsi. Sio kawaida ya story kuongea fact mwanzo mpaka mwisho. Hapana, kwenye story unaweza kuongea maneno 10, kumbe ukweli ni neno moja tu, lakini mengine yote yalikuwa ni kudanganya kuelekea ukweli. Sasa mimi nikasema hii KYC kwa timu ameleta ya nini tena? Kwani mtu akajiunga kwenye mradi, akishajiunga kwenye mradi akafanya zile mining session 30, akapata mwaliko wake wa KYC, akafanya, akafanyiwa migration. Kwani kusubiria siku 30 kuna ubaya gani? Mpaka tena wakatuletea fast track KYC ya siku moja. Ya nini sasa hii? Sasa katika kufikiria kwangu na kuwaza kwangu, nikafikiria nikaona, hapa sio kwema, hapa kuna jambo. Na jambo hili nimeliona katika sehemu tatu, nikaunganisha doti ya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza nimeunganisha KYC yenyewe ambayo inavyotokana na hizi upgrade za protocol ya version ya kuingia katika protocol V ya 23. Jambo la pili nikaunganisha doti na swala la Chengdiao Fan atakapoenda kule Singapore katika ule mkutano wa token 2049. Na jambo la mwisho nitakutajia mwisho kwa sababu ni jambo la mwisho. Sawa eh? Nitakutajia mwisho stori zangu hizi. Sasa hii KYC maajabu yake sasa. Hii ni maajabu. KYC hii imesemwa na core team kwamba itakuwa inahusika na AI, artificial intelligence. Wakati core team wanatuletea dashboard ikituambia kwamba kutakuwa na upgrade ya protocol 19 kuelekea V23. Wakasema hii upgrade ya protocol itahusiana na masuala ya Linux node, itahusiana pia na KYC, sawa, na itahusiana na masuala ya mifumo mengi. Wakasema hii KYC itakuwa ni embedded katika blockchain.
si ndivyo? Wakasema KYC hii itakuwa ni fast pia, afu ni decentralized. Kwa sababu gani? KYC hii itakuwa wanafanyiana wenyewe users community, yani mimi nina uwezo nikamvalidate mwingine akafanya KYC, au node runners wakaweza kutuvalidate sisi kutufanyia KYC. Hii ni KYC ambayo iko ndani ya protocol ya V23. Kwa hiyo tulitegemea KYC itakayokuwa inakuja ni KYC ambayo imeambatanishwa na hii protocol na hizi upgrade za protocol, lakini ona ajabu, imeletwa KYC ambayo ina mfumo mwingine. KYC walituambia Pi inahusiana na human validators, lakini hii siyo human validators, hii ni AI, artificial intelligence, ndiyo atakufanyia wewe KYC. Umewaza kama mimi pioneer mdogo kwamba hapa kuna utofauti? Kwa nini isiendelee KYC ambayo itakuwa ni embedded katika blockchain ambao sisi wenyewe community tutafanyiana KYC au node runner wakatufanyia sisi KYC? Achana ile KYC ya pili ambayo itakuwa ndani ya blockchain ambayo itakuwa inadhibiti sasa blockchain yenyewe, au walivyosema KYC itahusika pia na hawa third parties ambao kama hawa kina Banxa, wakina TransFi watahusika katika kutufanyia sisi KYC, right? Sasa leo hii inakuja tena KYC ya Fast Track KYC ambayo itakuwa ni under AI. Je, umewaza kama mimi kwamba hapa kuna namna? Sasa mimi nimewazaje? Mimi nimewaza hivi. Core team wapo katika malengo na madhumuni na nia ya kuelekea katika open mainnet. Sasa hii KYC inayofanywa na AI ambayo itakuchukua wewe siku hiyo hiyo moja. Leo hii unajisajili na Pi, leo hiyo hiyo unafanya KYC, siku hiyo hiyo mainnet wallet yako inakuwa ipo katika mainnet. Siku hiyo hiyo una uwezo ukahamishiwa Pi ama ukanunua Pi na ukafanya utility. Lengo la hii KYC ni ili wewe kukuwezesha kuingia moja kwa moja katika real utility, kwa sababu lengo kuu la mimi kujisajili na mradi wa Pi, lengo kuu sio kuwa na akaunti ya Pi. Mimi lengo langu nipate Pi. Sasa Pi nitazipata wapi? Nitazipata, zitaingia katika wallet. Nikishazipata Pi, lengo kuu mama ni mimi kuzitumia Pi zangu. Sasa kama hilo ndo lengo, mtu mpya anayejisajili leo ana uwezo wa kupata Pi na kuweza kuzitumia Pi zake. Sasa swali nikajiuliza, nikawaza mimi msafiri, mzirai, pioneer mdogo, nikawaza kuna haja gani ya hii KYC ya siku moja kuwekwa? Kuna haja gani? Nikaona kumbe mainnet hii hapa tafsiri yake. Tafsiri yake ni kwamba kumbe open mainnet hii hapa. Kwa nini open mainnet hii hapa? Ni ili kwamba hata mtu mpya atakayeingia leo, basi leo hiyo hiyo ana uwezo akafanya utility. Zile Pi zake alizozinunua OKX akaziweka, alivyotunza Pi zake kule akazihifadhi, sio pioneer. Sasa inapoingia mainnet atasema zile Pi zangu sasa siwezi kuzitumia OKX, siwezi kuzitumia Bitget, itatakiwa nizitumie wapi? Ndani kumbe ya ecosystem. Kumbe Pi zinatumika ndani ya ecosystem ala. Kwa hiyo nini ninachotakiwa kufanya? Ni kujisajili kumbe na Pi, lazima niwe pioneer. Ili niweze kuzitumia zile Pi zangu za OKX, lazima niwe pioneer. And then nikishakuwa pioneer ndio naweza kufanyaje? Kuzihamisha Pi zangu kule OKX na kuzileta wapi? Katika ecosystem na kuweza kuzitumia. Nikawaza kama mainnet ingekuwa ni mbali kama watu wanavyosema 2030, 2050, kuna wengine wanasema hii Pi Network ni mradi wa pension, ni mradi wa wazee, kwamba wewe watakuja kufaidi wajukuu ndio watakaofaidi huu mradi wa Pi. Nikajiuliza swali, Hii KYC ya Fast Track KYC ambayo iko under AI, sasa kazi yake ni nini? Kwa timu wameleta ya nini? Kwa sababu hiyo ecosystem yenyewe bado haijaanza kutumika. Kumbe inatumika 2030. Kumbe hii KYC, hii ecosystem inatumika 2026, 2027 huko katikati. Na wakati hapo hapo huu mfumo wa upgrade wa V23 protocol utakapokamilika, mimi nitaweza kuifanya KYC pia ndani ya siku moja, kwa sababu itakuwa ni embedded KYC. Kwa nini nisisubirie? Yaani kwa nini core team wasisubirie protocol hizi za version ikamilike ili tuweze sisi wenyewe pioneer kufanyiana KYC, mpaka waweke kipengele cha nyuma cha nini? Cha Fast Track KYC under AI. Ni kwa nini sasa? Sasa nilivyoona Open Mainnet ipo karibu, najua nimegundua nini? Nimefungua kodi hizi hapa ambazo leo nataka nikupe ndani ya hizi dashboard mbili. Dashboard ile ambayo tumeambiwa Chengdiao watakuwepo katika mkutano kule Singapore. Nikajiuliza swali, kwa nini Chengdiao Fan au kwa nini Pi Network imeonekana katika mikutano mikubwa sana, masuala ya nini, ya blockchain technology, masuala ya Web3, masuala ya AI, masuala ya crypto, wakiwa tena front line na wao wakiwa ni wadhamini, alafu ilhali sarafu yao bado ipo under maintenance, bado iko katika ujenzi. Kwa nini wao wana, yani kwa nini asialikwe Delta? Kwa nini isialikwe CPEN? Kwa nini isialikwe Cryptex? Kwa nini asialikwe Swapphone? Kuna mtu aliniambia unapotoa makala zako au voice note zako usitagi majina ya kampuni za watu, ni kosa kisheria. I appreciate. Nalikubali na wakubali wao, ni ushauri mzuri, lakini nataja kwa mifano mizuri ili uelewe. Kwa nini asialikwe Cryptex? Kwa nini asialikwe hao wakina Swapphone? Kwa nini sasa Pi? Wakati wote tupo katika layer moja ya ujenzi wa kuendelea kuifikia mainnet. Kwa nini wasialikwe hao? Kwa nini tumemwona Pi amefika mbali mpaka anakuwa ni mdhamini? Sasa nikarudi nyuma hapa, nikurudishe nyuma. Nilivyorudi nyuma, lakini nimerudi katika mfumo mwingine kabisa. Katika hizi story, unajua story huwa zinakuwa na michanganyo ya habari. Kuna unaweza ukapiga habari humo za siasa ukachomekea, ukachomekea habari za michezo humo humo, unaweza ukachomekea habari za kidini, ili mradi tu kuchagiza ile story ieleweke vizuri. Katika historia ya Uislamu kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Umar bin Khattab. Waislamu wanamjua Umar, alikuwa ni khalifa wa pili. Huyu Umar baada ya mtume kufariki, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki, akashika nafasi ya Abubakar. Baada ya Abubakar kufariki ndo akaja Saidna Umar. Sasa Saidna Umar yeye alikuwa katika mikutano mingi ya maswahaba wenzake wakubwa wakubwa wale madoni, alikuwa akitembea na swahaba mmoja mdogo sana. Swahaba huyo alikuwa akiitwa Abdullah ibn Abbas. Huyu Abdullah ibn Abbas alikuwa ni swahaba mdogo sana kiumri, na yeye pia alikuwa anajijua ni mdogo. Sasa huyu Omari alikuwa akienda katika majlis, yani vikao vya maswahaba wengine, akijadili mustakabali wa Uislamu watafanyaje. Alikuwa akimshika huyu Ibn Abbas akienda naye. Kumbe ile swala maswahaba wenzake walikuwa wanalichukia, wakamtolea uvivu bwana, wakamuuliza, hivi wewe Omari, unavyohisi sisi hatuna watoto wadogo nyumbani kwetu huko, tukawabeba tukaja nao kwenye vikao hivi, unatuletea utoto, yani unatuletea watoto kwenye vikao vya watu wazima. Na hao wanaongea hivyo ni maswahaba wazito ambao walipigana vita vya Badri, maswahaba wenye majina makubwa akiwemo Ali bin Abdul Muttalib. Huyu ni Ali katika Uislamu ni swahaba mmoja mkubwa kabisa, alikuwa ni khalifa wa nne. Alikuwepo Uthmani bin Affan. Uthmani bin Affan alikuwa ni khalifa wa tatu baada ya Umar kufariki, akashika nyadhifa wa Uthmani bin Affan. Alikuwepo katika hicho kikao. Pia alikuwepo Abdurrahman bin Auf. Ukitoa Abdurrahman bin Auf alikuwepo Saad bin Abi Waqqas, pia alikuwepo Muadh bin Jabal. Sasa hawa maswahaba walivyomuuliza Saidna Umar, kwa nini unatuletea huyu mtoto katika vikao vyetu sisi watu wazima wakati sisi tunaingia kwenye Uislamu? Huyu alikuwa hajazaliwa bado, pia katoto kadogo kanacheza tunakaona aka, unatuletea nini? Saidna Umar wajua aliwajibu nini? Aliwaambia hivi, huyu ni mdogo, lakini elimu yake aliyokuwepo nayo kichwani usikute ni kubwa kuliko sisi hapa au kuliko nyie. Akasema niwaulize swali, hebu nipeni tafsiri ya surati Nasri. Wale maswahaba wakatoa tafsiri maana ile surati Nasri kwamba ni ushindi wa Mtume Muhammad atakuja kupata ushindi Maka, hivyo Fath Maka, kitu kama hicho. Saidna Umar akamuuliza nani? Akamuuliza Anas, akamuuliza Ibn Abbas, wewe unaitafsiri vipi ile sura? Akasema maana na tafsiri ile sura inaelezea kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saidna Umar akasema hata mimi ndo ninajua hivyo. Kwa akamwambia mnaona sasa kwa nini mimi natembea na huyu? Na maswahaba wote wakakubaliana na ile tafsiri ya Ibn Abbas. Akasema mnaona kwa nini mimi natembea na huyu? Kwa sababu huyu ana elimu kichwani mwake. Ni mdogo ndio, lakini yale yaliyokuwepo, maono aliyokuwepo nayo kichwani mwake kuhusiana na kuitafsiri Qur'an ni makubwa kuliko ninyi na ukubwa wenu. Sasa ndo tunakuja tunaiona Pi kweli ni mradi mdogo ukilinganisha na miradi mingine kama BTC, Ethereum, ukitofautisha na kina Solana, sijui ukitofautisha kina XRP, ukitofautisha sijui na sarafu nyingi zipo, mamilioni, malaki ya sarafu. Lakini kwa nini Pi inaonekana hapo na ni ndogo, haijaingia katika mainnet? Mfano wake ndo kama huyu Ibn Abbas alikuwa ni mdogo kiumri, lakini kichwani alikuwa ni mkubwa. Sasa ndio maana hawa kina Chengdiao Fan wanaalikwa. Sasa unajua Chengdiao wamealikwa pale kwenda kusema nini? Nitakumalizia hapo baadaye. Ila lengo la kuwataja orodha ya hii maswahaba katika kile kikao alikuwepo huyo anaitwa Muadhi bin Jabal. Huyu Muadhi bin Jabal alikuwa ni mtu ni mwenye elimu kubwa sana ambaye Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtumia huyu Muadhi bin Jabal kumtuma kama gavana katika miji mikubwa kama Yemen, alienda Muadhi bin Jabal, na hata Saidna Umar alimtuma huyu Muadhi bin Jabal katika mji wa Syria. Alipofika Syria kwenda kuitangaza Uislamu na kwenda kuwasomesha watu Qur'an na kuwafundisha watu fiqhi, akida. Baada ya kwenda kuwafundisha kule, ukatokea ugonjwa wa taun. Ule ugonjwa wa taun ndio uliomuua Muadhi bin Jabal kule Syria. Sasa ukisoma chapisho la leo katika dashboard zetu, mwisho kabisa wa maelezo katika Learn More pale utaona pameandikwa Syria. Unajua Syria imeandikwaje? Hii Syria kwanza ina historia ndefu sana. Imepita mitume wengi, manabii wengi wamepita hapo. Ibrahimu amepita hapo, Yakobo amepita hapo, Joshua amepita hapo, Yoshua sijui nani amepita hapo, Yakobo mwenyewe amepita hapo, wakina yani mitume wengi wamepita hapo wakubwa. Huyu Muadhi alivyotumwa kule kwenda kutangaza Uislamu. Sasa hii Syria iliwekewa vikwazo na Marekani. Iliwekewa vikwazo vya kisiasa, vikwazo vya kiuchumi, visijui vikwazo, yani vikwazo unavyovijua wewe iliwekewa na Marekani. Kwa hiyo Pi Network ilisitisha huduma zake za mtandao wa Pi katika watu, miji ya nchi ya Syria. Sasa ukisoma ile dashboard yako katika Learn More inasema hivi, mwisho kabisa inasema other news, habari nyingine. Sasa kwa timu anakuambia habari nyingine, KYC now available for Syrian users. KYC now available for Syrian users, kwamba KYC sasa, hii KYC nilianza kuizungumza mimi ya fast track KYC sasa now, sasa inaanza inapatikana katika watumiaji. Ona hapa hajatajwa pioneer, ametajwa users. Ametajwa users wa wapi? Wa Syria, yani Syrian users, sio Syrian pioneer, Syrian users, ikiwa inamaanisha Haijalishi wewe ni pioneer, ili mradi tuwe tayari umeshakuwa na Pi zako OKX, unataka kuzirasimisha ziingie katika ecosystem. Ndani ya siku moja tu una uwezo ukadownload application yako ukaingia katika mainnet. Tunahisi kwamba users na pioneer ni kitu kimoja. Hapana. Users na pioneer ni watu wawili tofauti. Pioneer ni waanzilishi, sawa, wa kitu chochote kile. Pioneer kwa lugha fasaha ni mwanzilishi. Users ni mtumiaji, yani kitu kimeshaanzishwa alafu atakaye kuja hapo baadaye, huyu anahesabika ni users au ni user. Sasa ukiona core team huko nyuma walikuwa hawatumii hili neno user, hawalitumii, walikuwa wanatumia pioneer. Now pioneer can do fulani fulani fulani, pioneer can do fulani fulani fulani, pioneer can fulani fulani, pioneer not nini nini, pioneer ameruhusiwa hichi au pioneer amezuiliwa hichi, pioneer kwa mara ya kwanza watakuwa wametumia huko, sisemi hawajawahi kutumia, ila mimi nasema naona katika dashboard kwa mara ya kwanza core team amemtaja pioneer kwa jina la user. Kodi nakupa user atakuja kuwa ni yule mtumiaji wa Pi after mainnet, anaitwa user. Ijapokuwa atakayeingia katika mainnet, atakayejisajili na mradi wa Pi katika mainnet, sharti la kwanza lazima awe ana logo ile ya Pioneer. Yaani kitendo hicho cha kudownload ile Pi, wewe ni pioneer kwa sababu upo ndani ya ile Pi. Lakini kwa tafsiri ya pioneer hautokuwepo, yani utakuwa ni pioneer kwa sababu ni Pi, yani wewe ni mwana Pi, kwa hiyo mwana Pi ataitwa pioneer. Lakini kwa lengo la uanzilishi wa hiyo Pi yenyewe, wewe hautokuwa na hiyo logo, hautokuwa na hiyo badge ya pioneer after mainnet, wewe utakuwa ni user wa Pi. Kwa wale watakaojisajili na mradi wa Pi after mainnet watakuwa wanaitwa ni users wa nini? Wa Pi Network. Tena wanaweza pia wakatenganishwa na vitu vingine tofauti tofauti. Sasa hapa kama core team wametaja katika dashboard kumtagi pioneer kwa jina la users, unajua tafsiri yake ni nini? Nakupa kodi hiyo, kula hiyo. Tafsiri yake wanaizungumzia mainnet. Wanaizungumzia mainnet. Sasa katika kipengele cha Syria wanasema ya kwamba kutokana na oda ya kumi na ngapi hiyo, 14 31 2, oda iliyotolewa Marekani na Rais Trump mwenyewe. Wameandika, ukiingia soma, nenda pale Linmo soma mwisho kabisa, kwa timu wameandika kutokana na oda iliyotolewa na Donald Trump, oda namba ikapewa 14 31 2, kwamba Syria imetolewa vizuizi. Kwa hiyo vile vizuizi vya uchumi imetolewa rasmi. Kwa sababu vizuizi hivyo vimetolewa, huduma za KYC sasa zinapatikana Syria. Huduma za KYC sasa zinapatikana Syria. Sasa utajiuliza, kwa nini imetajwa Syria kwa jina? Wewe ulishaona core team wakiitaja nchi kwamba imekatazwa au imeruhusiwa kwa jina? Wewe si unaona tu core team wanasema kama nchi yako imewekewa vikwazo na Marekani au na UK, basi huu mradi kaa nao pembeni, si ndivyo ndugu zangu? Lakini hebu jiuliza, kwa nini hapa ametajwa Syria? Imetajwa kwa jina kwamba ni Syria peke yake ndio ilikuwa imewekewa hizo restriction, vikwazo au vizuizi, imewekewa vizuizi, imewekewa sheria hizo ngumu. Kwa nini imetajwa Syria? Syria ni nchi ambayo hii nitaitafutia voice note yake ili nisiwachanganye, nije tu sasa kwenye lengo. Kwa nini wajue imetajwa hapa kwamba Syria sasa imetolewa vile vizuizi vya KYC, wanaweza wakafanya KYC? Kwani Chengdiao Fan kule Singapore anaenda kuongea nini? Mada atakazoenda kuongea Chengdiao Fan, ataenda kuongea masuala ya crypto na blockchain kwa ujumla kama zana za matumizi halisi ya kijamii na changamoto za Web3 na suluhisho lake. Hizi ndio mada atakazoenda kuongea. Ataenda kuongea masuala ya crypto Cryptocurrencies na blockchain kiujumla, zikiwa ni kama sehemu ya matumizi katika jamii, si ndivyo? Yaani inaitwa real world utility, yaani matumizi halisi ya kidunia katika anga za crypto. Hii ndio mada aliyeandaliwa na aliyeiandaa Chengdiao Fan kwenda kuiongea mwezi wa 10 tarehe 1 mpaka tarehe 2 kule Singapore. Sasa kama co-founder mwenza anaenda kuongea masuala ya real world utility, jinsi gani jamii itakavyotumia crypto, itakavyotumia blockchain technology kwa faida ya kijamii katika dunia nzima. Sasa anaenda mtu kusema kwamba cryptocurrencies ina faida 1, 2, 3 katika real world utility. Alafu hapo hapo kuna nchi zimewekewa vikwazo. Utasema hiyo ni real world utility? Hapana, hautasema ni real world utility. Ili ueleweke kwamba wewe ukisema real world utility ni tafsiri yake iwe ni dunia nzima. Sasa dunia nzima, angalia, imetajwa Syria. Kwa Syria imeondolewa vikwazo, ikiwa inamaanisha kwamba sasa hivi mfumo wa Pi Network umeshaingia duniani kwa ajili ya utility. Hii KYC iliyowekwa kwa ajili ya Fast Track KYC ambayo iko under AI imewekwa kwa ajili ya kuikaribisha mainnet na kukaribisha real world utility. Kwa sababu kwa timu wamesema hii KYC utakaoifanya by under AI si sababu ya yeye kufanyiwa migration, kupata zile Pi zako kufanyiwa migration, hapana. Ni ili wewe wallet yako iwe ni wallet ya mainnet kwa ajili ya kufanyaje, ya ku participate katika ecosystem. Sasa kulikuwa kuna uharaka gani kunifanyia mainnet yangu iwe katika ecosystem wakati ninaweza nikasubiria siku 30? Umeninukuu vibaya kimoyomoyo hapo, umeninukuu vibaya. Sijasema kwamba open mainnet itakuwa ni ndani ya mwezi mmoja. Mimi nimeweka tu, najiuliza mwenyewe maswali. Kwa nini huyu pioneer asisubirie mining session ya siku 30 alafu mfumo ukampa KYC yake akafanya, na mfumo huo tayari utakuwa ni upgraded katika protocol ya version ya 23 ambayo itakuwa KYC inafanyika ndani ya blockchain, ambao kutakuwepo na human validators ambao ni pioneers wenyewe na hao node runners, right? Na hao third parties ambao ni hao ambao watakuwa wako partner na mradi wa Pi. Kwa nini asisubirie wakati mainnet bado? Kwa nini apewe first KYC kwa ajili ya kuparticipate ndani ya mainnet? Kwa nini? Na kwa nini waifungue Syria waweze kufanya KYC? Kwa nini? Mimi nilichokiona, nilichokigundua, kufuatilia nje ya box, nilichoona ni kwamba kuna uwezekano mkubwa, kwa sababu tayari protocol version ya 23, yani 2023 katika testnet 1 imeshakamilika, imeshaanza na mimi na uhakika imekamilika. Tunasubiria tu dashboard, lakini imeshakamilika. Halafu sasa core team walisema katika dashboard iliyopita kwamba tayari wamesha upgrade version ya 19, 20, 21, 22 tayari ziko upgraded. Kwa hiyo tunaingia katika version ya 23. Na wakati tunaanza version ya 19 ambayo wakasema itaanza this week, wiki hii ambayo ilikuwa ni wiki ile waliotoa ile announcement, walisema kutakuwa na nini na outages mbalimbali zitatokea katika mfumo na watatupa taarifa, lakini hawajatupa taarifa yoyote kwamba inamaanisha kwamba hakukuwa na nini na hizo changamoto. Kwa mfumo umepita sha, umepita sha, 2019 umepita, 2020 umepita, 2023 umepita, changamoto hazikuwepo. Zilizokuwepo ni hizi ndogo ndogo tu za wewe kufanya muamala, kuambiwa umechelewa. So unataka ufanye muamala unaambiwa sijui subiria nini, lakini muamala unafanyika. Hizi ni changamoto tu ndogo ndogo. Angalia wakatuambia changamoto zingine zikatokea katika centralized exchange. Lakini Lakini bado changamoto, leo nimetoka kumnunulia mtu muamala katika masoko ya exchange na nikaingiza katika Pi browser nikamtumia. Sijapata changamoto yoyote. Na sasa hivi tuko katika version ya 23 katika hiyo testnet 1. Changamoto hamna. Unajua tafsiri yake, mradi unaonekana umeshakamilika, umejitosheleza. Kwa utakapoanza sasa ile kuhudumia protocol ya version kuanzia 19 kwenda 23 katika testnet 2 ambayo ni ya node runners, mfumo unaweza kama nilivyosema kumsukuma mlevi. Kwa unaweza ukajikuta umemsukuma mlevi amedondokea ndani kwake. Mainnet hii hapa. Sasa kama amedondokea mainnet, hawa users sasa, hawa pioneer wapi? Ambao bado wanasubiria tu, kuna watu wanasubiria mainnet tap, ikishaingia tu mainnet ndio anataka mtu ajisajili. Sasa ili asiachwe, wamewekewa sasa hiyo KYC ya nini ya A. Kwa hiyo kutakuwa kuna KYC mbili kwa mantiki hii. Kutakuwa kuna KYC ya mainnet inasimamiwa na AI na kutakuwa na KYC ya mainnet ambayo iko katika hiyo protocol. Sasa hiyo unajua tafsiri yake ni nini? Kwa nini KYC ifanywe na AI na sio human validators? Kwa nini hawa human validators wasipewe hii kazi ya kumfanyia hata huyu wa siku moja? Tafsiri yake unajua ni nini? Tafsiri yake ni kwamba AI, artificial intelligence, ni decentralization, ni decentralized. Anafanya kazi ni kama decentralized kwa sababu anajitegemea yeye. Yeye akishawekewa mifumo kwamba wewe ni 1 2 3, akiwekewa command yeye atafata command. Kwa atawekewa masharti AI, sharti 1 2 3, vikikamilika ya masharti, huyu mtu mpitishe KYC. AI hanaga akili ya kujiongeza hata siku moja. Kuna mtu nilikuwa namwelekeza jana masuala ya nodi, nikanampa command aandike command, namwambia andika kama zilivyo. Kuna sehemu imeandikwa platform, lakini yeye akajiongeza akasema, usikute mwalimu hapa alikuwa anataka andike pi form labda, yeye akakosea akaandika pi form. Kwa aka yeye anaandika pi form, kwa akiingiza ile command inaweka error. Mara kwa mara akiingiza ile command anaweka error. Nikamwambia mbona hapo wewe unaandika pi form uandike kama wanavyokutumia? Akasema mimi nilijua hapo namaanisha pi form kwa sababu si mradi wa pi bana. Kwa sababu ni mradi wa pi nikajua hii hapa ni pi, kwa hiyo nikajiongeza. Sasa huyo ni human, binadamu. Sasa hii AI, artificial intelligence, hanaga ile kujiongeza, anachopewa ndicho anachofanya. Atakachoambiwa, nenda kamkamate baba yako mzazi. Yaani AI hata akiambiwa kampige risasi aliyekutengeneza, hanaga akili ya kufikiria saa mimi atanichukuliaje, sijui nini. Yeye anaweka, haangalii ndio ulinitengeneza ama nini. Kwa hiyo maana ya KYC kufanywa na AI, tafsiri yake ni kwa timu wanaanza kujivua magamba yao ya nini? Ya ukoa timu ya kuhudumia mradi. Wanaanza kujivua magamba yao taratibu. Kwa nini? Kwa kodi, kwamba huu mradi tunauacha. Sasa itakuwa mtu mpya anapoingia hana haja tena kusubiria siku 30 tumpe sijui KYC ili aingie katika nini, katika mainnet, isipokuwa zile pai zake atakazozichimba ili azipate pai atakazozichimba kwenye simu yake kwa node, kwa reward za node, kwa reward za referral, kwa reward za security circle, kwa reward za utility, ili azipate itamlazimu afanye KYC ambayo ndio itakuwa embedded katika blockchain, ambayo KYC hiyo itakuwa inafanywa na nani? Na human validators. Unabisha sasa, ulikuwepo? Ulikuwepo. Usibishe kwamba kutakuwa na KYC za aina kuu hizo mbili. KYC ya kwanza ni ya wewe kuirasimisha wallet yako siku hiyo hiyo utakapojiunga na mradi wa Pi kwa ajili ya kuparticipate ndani ya ecosystem. KYC ya kwanza. And then KYC ya pili ni ya wewe kwa ajili ya kuhamisha Pi zako Ziingie katika mainnet hizi unazochimba, ambao KYC hiyo itafanywa na human validators na node runners. Hawa wote wawili hawa ni decentralization protocol au system, ni mfumo wa kidecentralized. Kwa tafsiri hii pioneer mdogo nakwambia hivi, core team tayari mpaka sasa hivi 90% wamevua ngozi zao, nguo zao za centralization mradi kuingia katika decentralized, kwa sababu mradi unapoingia katika mainnet wakasema ndipo mradi hapo utakapokuwa katika full decentralization, na utakapokuwa decentralization, ile central authority, ile mamlaka kuu haitoshikilia mradi, hautakuwa tena katika mamlaka kuu, ambao mamlaka kuu ni ya kwao wao wenyewe. Mradi hautakuwa katika mamlaka yao tena, mradi utakuwa katika node runners. Node runners ndio hao AI. AI naye ni miongoni mwa node runners, kwa sababu yote ni masuala ya technology, mifumo ya kompyuta, masuala ya kompyuta, sawa, masuala ya kodi hayo. Kwa hiyo huyu AI, node runners na hawa watakao kuwa katika ecosystem wanahudumia wenzao wote hao watahesabika ni ndani ya node runners, ndani ya decentralization. Kwa mpaka sasa hivi core team wamebakiza nini katika wao kukishikilia katika mradi? Kwa sababu tushaona ecosystem wameiachia. Muda si mrefu ecosystem itatoka kwao. Wakishaiachia ecosystem wametuachia sisi. Unajua tafsiri yake nini? Kile kipenga sasa nilichowaambieni juzi, kinapulizwa pale, mbungi linaanza. Mbungi linaanza, tuna kazi sio ya kuangalia VAR inasemaje. Nani amezidi anatupwa nje. Sijui nani yeye anapewa yellow card, mara anapewa red card nje. Tunaangalia sasa hapo. Kwa nini maana yake hii KYC hii? KYC hii maana yake kwa timu wametuongezea picha lingine kwamba mradi umeshafika zaidi ya 50% kuingia katika mainnet. Kwa hiyo nikuambie, get ready on your mark, then sasa hivi utaambiwa go. Taa ya blue imeshawaka, sijui ile nani ile green sijui imeshawaka. Sasa hivi kijani inamulika, uanze kuondoka pale ulipo. Utaanza kuachia button ya breki, ukanyage accelerator, chuma kifanyaje kitembee. Kama ulikuwa umeenda umeweka handbrake, ndugu yangu, toa handbrake, shikilia msukani. Sasa hivi taa ya kijani itawaka, usije ukaweka foleni nyuma ukasababisha ajali kwa kusema oh, eh. Kwa hiyo maana yake hii ni kwamba kwa nini watu wa Syria wamefunguliwa KYC kipindi hiki? Kwa nini wasisubiri ili wapewe nafasi leo hii kununua Pi zilizokuwepo katika masoko ya exchange kwa bei nafuu, kuziingiza katika nini? Katika KY, katika wallet zao. Ndiyo maana yake kwamba kwa nini hawa watu wa Syria wasiendelee tu kusubiria kufanyiwa KYC na hao KYC baada ya kunini siku baada ya mainnet kufunguliwa. Kwa nini unajua wameachiwa leo? Kwa sababu lengo la wao kufanyiwa KYC ya AI ambayo ni Fast Track KYC ni ili waweze kuingia katika ecosystem. Sasa haya, leo nimejiunga na mradi wa Pi. Leo hii ndio nimejisajili, nimefanya KYC leo. Hiyo ecosystem inaifaidi vipi? Itakuwa inanisaidia nini? Labda mimi kuwepo na Pi wallet inanisaidia nini? Sasa sina Pi, siwezi kufanyiwa migration. Sasa kazi yake ni nini? Haya, umenitumia wewe Pi, labda pioneer mwenzangu kanitumia Pi 100,000 zipo kwenye wallet yangu. Haya, nazifanyia nini? Wewe ambao sasa hivi naongea na wewe ambaye una Pi katika wallet yako, zinakufaidisha na nini? Zaidi ya kuzitizama tu, na Pi 10, na Pi 1,000, na Pi milioni, zinakufaidisha nini? Sasa mtu mpya atakapoingia ukampa hizo Pi milioni 1 zote ukampa, zinamfaidisha na nini? Sasa kama hazimfaidishi sasa hivi, kuna haja gani yeye kufunguliwa KYC ya siku moja? Pioneer mdogo nakwambia, maana yake ameambiwa Tunakupa na hiyo nafasi. Sio ukasema zile Pi zilikuwa zina thamani ndogo. Unajua asia hatujapewa, astaghfirullah, hawa watu ni kufru, hawa watu wapendi sana Waarabu, unajua eh. Sasa ile Waarabu wasije wakasema wametengwa na wazungu na wamepewa fursa. Fursa gani? Ya kufanya KYC ya siku moja, wallet zao zinakuwa active, waweze kununua Pi. Sasa wewe ambao utaingia miaka ya 40 huko, miaka ya enzi ya Mwalimu, wallet yako iko active, unatunza, unasema mimi natunza wallet yangu. Endelea hivyo hivyo kutunza. Waswahili wanasema mficha uchi azae, asha kum si matusi. Sijatukana, na kama nimetukana asha kum si matusi. Hapa sijui Waswahili walikuwa wanamaanisha nini, lakini ficha uchi azae. Mimi nimeongea kwa kufungulia lugha za kodi katika stori yangu hii kwamba kama Waarabu wamepewa nafasi hii, anza kuiona hiyo miamala baada ya kesho, kesho kutwa nini huko OKX, Bitget, sijui wapi itakapoanza kufanywa, Pi zitakavyoanza kuondolewa kule, na zinaweza zikaanza kupanda panda kwa thamani. Sasa wewe endelea kusema mimi sinunui Pi, ona wenzako atakachokifanya. Kwa hiyo mimi nikwambie, Open Mainnet haiko 2030. Open Mainnet wala si 2028 wala 2027. Inaweza ikawa Open Mainnet ipo karibu mno. Sikwambii ni mwaka huu au ni mwakani, lakini Open Mainnet kwa haya ninayoyaona ipo karibu yako mno, kiasi kwamba hata ukinong'ona basi fahamu Open Mainnet inakusikia mnong'ono wako. Haihitaji uongee kwa sauti. Ukisema tu Open Mainnet imekusikia. Ukisema enclosed mainnet haisikii kwa sababu umeiacha mbali. Yaani hata ukisema enclosed mainnet haiwezi kukusikia kwa sababu haipo karibu na wewe. Lakini ukisema open mainnet na kuhakikishia inakusikia na inaweza ikakusema naam. Kwa hiyo kama hujanunua Pi wakati bado nao, kama unayo PC, sikwambii ununue PC urun node. Kama unayo, kama una rafiki, jiunge leo na node. Utakuja kumshukuru pioneer mdogo kuliko wote hapo baadaye. Haunilipi wala haunisaidii, isipokuwa nachokifanya hiki ni kutaka kuona Watanzania wenzangu katika Pioneer tunafika mahala tunasema tulikwamuana kwa upendo na amani bila kuwekeana choyo. Kwa leo niishie hapa katika stori zangu hizi. Namba yangu ni ile ile 0657866668. Wengi wanaita namba ya Freemason, wengi wanaita namba ya utapeli. Kweli mimi ni mtapeli. Hii namba imekaa kimchongo sana. Kwa hiyo nawapenda sana.